Basi mpaka sasa hivi watu wametoka katika fikra ama imani nyingine na kuweka imani ambayo Diamond imekuwa ikimuhusu, imani ya Freemason, na watu huku wakiwa wanadai kwamba Dida Shaibu amekufa kimazonge ama kifo chake kimekuwa na utata, na tena inahusika ama inaonekana kabisa kwamba kulikuwa na kafara ambayo ilikuwa inamuhusu dada yetu Dida Shaibu kutoka katika lebo ya Wasafi kwa Diamondplatnumz, huku watu wakiwa wanaamini kwamba Diamond ni mchawi, Diamond ni Freemason, Diamond imekuwa ni jambo lake la kawaida kila inapofika kipindi cha mwisho wa mwaka kuanzia Oktoba mpaka Disemba, basi ni lazima kuna mtu wake wa karibu tu kuna tukio litamkuta. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sehemu kubwa ambayo kila inapofikia Oktoba na kuendelea, panapotokea pigo zito ndani ya taifa kwa watu wake wa karibu na Diamond, basi watu wamekuwa wakiamini kwamba Diamond anahusika na kafara kwa watu wake wa karibu. Sijajua ni kwa nini na inapofikia kweli kipindi kama hichi cha Oktoba mpaka Disemba, yani ni lazima kutakuwa na yale matukio ambayo yanawagusa familia ya Wasafi, licha ya kwamba Diamond mwenyewe alishakana kuhojiwa na kuzungumza kuhusiana pia na hili swala la kwamba yeye amekuwa akisemwa na imekuwa ikizungumzwa kama skendo kubwa kwamba Diamond anahusika na kafara za watu wake wa karibu, huku kila inapofikia mwisho wa mwaka amekuwa akitumiwa Diamond kwamba yeye anahusika na vifo kwa kuweza kutoa kafara kwa watu wake wa karibu. Cha msingi, hii ni Hatuboy Media, unachotakiwa kufanya ni kwenda ku keep in touch na sisi, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.